Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye enzi na utukufu. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya ya kukuza uchumi wa taifa letu. Na kipekee kabisa ni wapongeze waliopewa dhamana katika wizara hii ya fedha kwa namna ambayo wanatekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Spika, katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha kipengele cha 3.6 amezungumzia changamoto za utekelezaji wa mpango na bajeti na mikakati ya kukabiliana nazo. Na miongoni mwa changamoto alizozitaja alizungumzia mwamko mdogo wa wananchi kudai na kutoa risiti za kielektroniki za EFD. Lakini vile vile amezungumzia baadhi ya walipa kodi kuficha taarifa za miamala ya biashara na kuendelea kuwepo kwa biashara za magendo hususani mpakani mwa mwambao wa bahari. Mheshimiwa Spika, Qur'ani naomba niinukuu hapa leo muda huu. Kuna kipengele katika Qur'ani kinasema hivi: balil insanu ala nafsihi baswira walau alka maadhira, kwamba kila mtu katika nafsi yake ni mwenye kushuhudia walau kama atadkiri vinginevyo. Mheshimiwa Spika, nina hakika Mheshimiwa Waziri, unaweza ukawa unajua ni kwa nini wananchi wana mwamko mdogo wa kodi, lakini nina hakika unaweza ukajua ni kwa nini miamala inafichwa na taarifa za wafanya biashara. Mheshimiwa Spika, nina hakika serikali inajua kukosekana kwa stock sahihi ya mizigo inayoingizwa kwenye mifumo ya TRA ni moja kwa moja itampelekea mfanya biashara asikubali kuuza mauzo yake kwa kutumia risiti, kwa sababu nilichokideclare wakati naingiza mzigo nitakisemaje wakati sijadeclare mizigo sahihi? Tamko nililolitoa wakati naingiza mizigo lilikuwa ni false declaration, ilikuwa under invoice declaration, ulikuwa hukutoa tamko sahihi. Leo unakuja kuniambia nitumie EFD kwa sababu kumbukumbu zangu zitatunzwa. Zinanisaidia nini kutunzwa EFD wakati huku ni kutoa tamko sahihi? Sasa Mheshimiwa Spika, siamini kwamba hawajui TRA kwamba kuna under invoice, kwamba kuna false declaration, kwamba kuna under declaration. Wanajua mtu anaingiza tona anasema nimeingiza wino mwingineo. Mtu anaingiza katoni 10,000 huku anasema nimeingiza katoni 1,000. Haya mnayajua, mbona hayajasemwa hapo Mheshimiwa Spika? Na kina nani wanafanya under invoice hamwajui? Kina nani wanafanya under declaration hamwajui? Kina nani wanafanya false declaration hamwajui? Mheshimiwa Spika, black market haiwezi kuisha Tanzania. Mheshimiwa Spika, black market haiwezi kuisha Kariakoo. Mheshimiwa Spika, ni lazima tuwe wa kweli wa nafsi zetu. Tunaliua taifa hili. Tunaliua taifa hili kwa kuendekeza undugu, kwa kuendekeza urafiki, kwa kuendekeza watu wanaoumiza taifa hili. Mheshimiwa Spika, tax base haiwezi kugrow katika taifa hili. Haiwezi kugrow iwapo tunawajua watu wanaofanya consolidation katika taifa hili, namna gani ambavyo wanawaumiza wafanya biashara wa Kariakoo. Mnajua. Na hata serikali niipongeze kwa kujaribu kutaka kutatua changamoto ile ya Kariakoo, lakini nyuma yake wako kina nani? Mnajua. Kina nani walipoonea mdomo ule? Mnajua. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, inafika wakati najiuliza kama taifa, uongo huu ni kwa maslahi ya nani? Kudanganyana huku ni kwa maslahi ya nani? Nani aendelee kuumia na nani aendelee kunufaika? Mheshimiwa Spika, Mwisho wa siku, Tanzania ni ya kwetu wote. Tanzania ni ya kwetu wote. Leo Mheshimiwa Spika, ninamweka mtu under the bracket. Under the bracket, lakini next time nitakuja kumtamka hapa ambaye anafanya consolidation katika taifa hili na anawaumiza Watanzania wengi wakati yeye akijiongezea faida isiyojulikana. Na nina uhakika TRA mnamjua, na nina uhakika TRA mnashirikiana naye, mnajua. Yeye anafanya consolidation, analipa kwa control number ya kwake mwenyewe. Kama yeye anafanya clearing and forwarding, kwa nini asitoe control number? Yule anayefanya clearance ya mizigo yake alipe mwenyewe.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nina hakika black market haiwezi
Taarifa inatokea wapi?
Niko hapa.
kuendelea.
Mheshimiwa Ulenge, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa napenda kumpa taarifa injinia kwamba yeye amtaje, mimi nitamlinda.
Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge, kuna taarifa hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Halima Mdee.
Asante kwa taarifa hiyo Mheshimiwa Spika, lakini nimeweshaweka line of demarcation kwamba sitamtaja leo, lakini next time nitamtaja. Mheshimiwa Spika, nini nilichotaka kusema kwamba ukusanyaji wa kodi kwa kutumia EFD hauwezi kufanikiwa kamwe katika taifa hili, kamwe hauwezi kufanikiwa. Tuje na njia mbadala za kuzuia false declaration, za kuzuia under invoice, za kuzuia yote ambayo TRA mnashirikiana na watu wengine kwa manufaa ya matumbo yenu na sio kwa manufaa ya mama Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba niache hiyo topic. Naomba twende kwenye swala zima la ofisi ya TOST, sheria ya uanzishwaji ya ofisi ya usuluhishi wa malalamiko ya taarifa za kodi TOST. Mheshimiwa Spika, taasisi hii ni taasisi ya umma na taasisi hii kwa utendaji wake wa kushughulikia malalamiko ya kodi katika taifa hili, mimi nailinganisha sawa na TAKUKURU na taasisi nyingine ambazo lengo lake ni kumsaidia mwananchi wa kawaida aweze kufanya mambo yake na huduma mbalimbali kwa ufanisi. Lakini Mheshimiwa Spika, sheria hii haitoi mamlaka kamili ya kuifanya TOST iweze kufanya majukumu yake kwa usahihi zaidi. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kipengele cha 28D ya Tax Administration Act inasema kuwa Tax Ombudsman shall not review tax decision or objection decision. Sasa ukiangalia maana halisi ya ofisi hii ni kulalamikia malalamiko ya kodi. Kama TOST haiwezi kureview decision au kuobject decision, iko hapa kwa ajili ya nini? Inaonekana tunafanyiana kizungumkuti tu. Sheria hii au taasisi hii ilianzishwa tangu mwaka 2019 nafikiri kama sikosei, lakini mpaka kuja kufanya kazi kwake imekuja kufanya kazi kuanzia mwaka 2023 if I'm not mistaken. Kwa maana hiyo naiona serikali kama inataka kudanganya toto. Isimame kwenye uhalisia kweli, tukusanye mapato na kila mtu alipe kile ambacho kinamstahiki. Mheshimiwa Spika, tunapokwenda kupitia sheria zetu za kodi, hii ni miongoni mwa sheria ambayo mimi naona inapaswa kurekebishwa ili ofisi hii ya TOST iwe na mamlaka kamili. Iwe na mamlaka kamili kama ilivyo TAKUKURU, iweze kujisimamia na kufanya mambo yake kwa usahihi na kwa maslahi mapana ya Watanzania wote. Lakini huku unampa mamlaka, huku umemfunga kwa mujibu wa kifungu cha 28D, hatuwezi na haionyeshi dhamira ya kweli ya kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ninaloomba kuishauri wizara hii, Wakae pamoja na TASAC. TASAC iko kwenye kamati yangu na ili nitakwenda nalo kuhakikisha kwamba hawa consolidators wanafanyiwa tathmini, wanafanyiwa review na iweze kuwapunguza ambao hawafanyi kazi kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.